Umekuwa Ah, ndio kumekucha.
Fresh. Kumekucha.
Kwa usafi kidogo hapa.
Sawa, haina shida.
Eh, tunajua tena.
Haya poa.
Sawa, kwa usafi bwana kidogo.
Baadaye basi.
Amina, una siku njema kaka.
Haina shida.
Amina, amina.
Ah, jirani. Naomba katika udobi na mimi nilete zangu nini?
Hizi zenyewe tu zinanitoa jasho. Ukileta za kwako itakuwaje?
Allah. Siku na mimi nikifua, nitaomba unipe zako na mimi nikusaidie.
Karibu kaka. Kani yake mihogo mingapi?
Kume tu leo mama.
Haya.
Eh, kachumbari kidogo, pilipili kwa mbali.
Basi haina shida. Na tayari kaka.
Ya uchoyo bana hiyo.
Unajua tena wengine hawapendi pilipili nyingi.
Kweli. Haya.
Shida, karibu kaka.
Ah, sasa mama, machange.
Ah, chinji yako.
Yeah. Nashukuru.
Ah, kaka karibu.
Ah, kesho bana.
Ah, poa poa. Karibu kaka.
Kesho tena, kesho asubuhi 20.
20. Ah, asante kakangu. Karibu karibu.
Mwambie ndugu yangu.
Ah, mama naenda kaka vizuri, nashukuru.
Uliniambia kwamba mambo yamekuwa sawa. Kwa hiyo tunaweza tukaenda nyumbani, tunaweza tukajongea nyumbani kwa ajili ya kulikamilisha hili.
Sawa, ila samahani kidogo kucheleweshea hili jambo.
Mustafa, wala usiwe na shaka. Madam jambo liko ndani ya wakati, wala usiwe na wasi.
Nashukuru kaka. Basi tunaweza tukaenda. Unajua bwana, yaani shida tu ni mazingira kidogo ya hali ya hewa na nini, lakini sasa kidogo biashara inaenda enda.
Jirani, ukiona nguvu mwilini, hiyo kazi utaifanya vizuri sana.
Una maana gani?
Namaanisha ukanywe kifungua kinywa kwanza. Nimenunua vitafunwa vya kutosha ili tukanywe wote.
Yaani mimi niache kazi yangu kwa ajili ya chai? Ah, jirani. Hapana, nitapika mwenyewe baadaye.
Jirani, nimeandaa chai ya kutosha kwa kujua nitakuwa na mgeni ambaye ni wewe. Ukikataa jirani, utakuwa nitendei haki.
Wewe nawe uishi maneno tu. Haya sawa. Yatia basi hapa hapa.
Mazingira haya jirani, unywe chai hapa? Hapana. Karibu ndani.
Sawa, tangulia na kuja.
Mare. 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 Bi Mare. Ah, mkuu. Shemeji yako anambia atakuwa ametoka. Nadhani atakuwa ameenda sokoni.
Wala haina shaka.
Basi mzigo wetu ni huu hapa. Na hii ndio ile karatasi ya mkataba.
Ni kiasi gani cha pesa?
Ni kile kilichobaki.
Asante sana ndugu yangu kwa uaminifu wako.
Asante sana na nashukuru sana. Unajua ni watu wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Kikweli Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Istainu bisabiri wa sala. Mwenyezi Mungu ametufundisha hivyo katika kusubiri na kusali. Wanadamu tunapotaka kuyaendea majambo, basi lazima tubebwe na vitu vitatu: subira, uvumilivu na uaminifu. Kwa hivyo sikuwa na shaka juu ya hilo, kwa sababu nilikuwa nakuamini.
Mustafa, hii ni kadi ya pikipiki. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi pikipiki ni ya kwako. Itunze, ilee ili iweze kukuletea chombo kingine. Maisha huwa yanaanza hivyo.
Asante sana. Na nashukuru sana mkuu. Kikweli Mungu aendelee kukupa zaidi iweze kuwasaidia na wengine. Asante sana.
Amina. Ila nikupe somo moja. Sio kila mwanaume anayekuja nyumbani kwako lazima muone mkeo.
Asante sana. Pia asante kwa hiyo elimu. Nitaifanyia kazi.
Haina taabu ndugu yangu.
Wakubwa bwana na mambo mengi sana. Unajua una hekima sana mkuu.